Habari. Najua unakuwa unajiuliza kwamba tunaposema tunafundisha online kwa njia ya mtandao, najua unakuwa una maswali mengi, unajiuliza inakuwaje na tunaweza vipi. Lakini leo nataka nikuonyeshe tu mfano wa mwanafunzi wetu mmoja ambaye yeye amekuwa akisoma nasi online, sasa hivi yuko level ya pili, na hii unayoiona ni kazi yake ambayo ameitumia. Sasa hapa nachokifanya mimi naenda kumsahihishia huku ukiwa unashuhudia na utaona kwamba namtumia. Kwa hiyo hivyo sisi hatuzuiwi na umbali, popote ulipo sisi tupo, tunafanya kazi na wewe. Ni wewe tu wajibu wako kufanya kitu tunachokwambia, na tutakufundisha kwa njia ya Zoom, tutakutumia vitabu, utapewa kazi zako, utazifanya na utatutumia. Kwa hiyo hapa mimi naenda kuchukua kazi yake, nafungua kazi yake ilipo, nachukua. Nikishachukua hapa naanza kuangalia. Hii ni kazi aliyoifanya na Zoom ili kuikagua. Kwa hiyo naangalia mfano hii ya kwanza ni shoubiao. Shoubiao, shoubiao ni saa ya mkononi. Kwa hiyo tunaangalia kwenye picha, je, yeye kaweka B, je B ni jibu sahihi? Ukija kuangalia kweli unakuta B ni jibu sahihi ambalo ni saa ya mkononi. Lakini E ni fangjian, fangjian tunaenda kuangalia, je, E ni chumba? Kweli hii ni chumba kwa sababu fangjian ni chumba. Kwa hiyo maanake swali la kwanza na la nne anakuwa amepata. Kwa hiyo mimi nachukua peni yangu hapa namwekea tiki. No, nitachange rangi, nitaweka rangi nyekundu, nitamwekea tiki. Baada ya hapo nitaweka complete. Kwa hiyo nitakuja kwenye swali la pili na la tano, nitaangalia A kasema A ni bao, bao ji, bao ji, bao ji ni gazeti. Je, picha A kweli ni magazeti? Ndiyo, picha A ni magazeti. Na hii hapa huwezi kuona vizuri kutoka kwamba hiki ni kitabu ambacho yeye alitoa copy kwa black and white, lakini ana soft copy ambayo ni colored. Kwa hiyo nakuja kuangalia kweli A ni gazeti, lakini swala la tano ni jangfu. Jangfu ambao kaweka F. Jangfu ni mume, husband. Kwa hiyo tunaenda kuangalia F. Kweli picha F inaonyesha mke na mume, kwa hiyo anakuwa pia amepata. Hivyo basi kama kawaida nachukua peni yangu na nakuja na mark, namwekea tiki zake hapo. Naenda kupitia tena swali la tatu na la sita. Ni swali la tatu ni nyonai, nyonai ambao ni nini? Maziwa. Yeye kaweka C. Ukiangalia picha C ni maziwa kweli. Kwa hiyo anakuwa kapata. Lakini pia swali namba sita ni honsa. Honsa. Yeye kaweka D, honsa ni rangi nyekundu. Pia kuangalia hapa D kwenye kitabu colored, hii ni rangi nyekundu, lakini hii ni black and white. Kwa hiyo anakuwa pia amepata. Hivyo basi kama kawaida nachukua peni yangu namwekea tiki, na baada ya hapo narudi chini kumpongeza kwamba amefanya vizuri. Kwa hiyo nitamwandikia hapo vizuri. Kwa hiyo ni hen hao. Sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya kazi. Baada ya hapo nitamwekea hapa na emoji za kumpongeza, kumpigia makofi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kisha nitamtumia kazi yake aione. Kwa hiyo hivi ndivyo sisi tunavyofanya kazi. Kwa hiyo karibu sana kwa madarasa online kwenye lugha ya Kichina, Kiingereza, Kifaransa na Kiswahili kwa wageni. Karibu sana.